Hii ni saa tunaelekea saa 9 asubuhi, but tumesema we have to pick her na tueleze Qatar kumekuaje because she has just landed back. Mambo hivi,
Poa sana, commentator. First of all, guys, thank you so much for coming. I don't take it for granted. Kufika hapa saizi ni saa 9 usiku, you guys. By the way, watu hawajui venye hatulalangi town. Unafanya job poa sana and I really appreciate.
Trip ya Qatar imekuaje kwenda na kurudi?
First of all, I would thank God kwa sababu ya kutupea, unajua pia kuenda na kurudi tukiwa fiti, we should not take it for granted. I thank God for the safety and also it was a nice experience. It was a lifetime experience. Ni mtu wa ball. Unajua tu kufika mahali una watch live World Cup, it's not an easy, it's not something kuchukulia tu hivi hivi. I would like to thank Odibets Kenya for the opportunity. Yani wame set the bars really high because pia mtu atajituma hadi next World Cup ajipate ako kule. Yeah.
Okay. Eve, vile tu ulikanyaga hivi touchdown hapo hivyo Qatar, ukabreathe your first air nini na nini na nini, like what did you see different yenye maybe haiko huku hivi Kenya, because tunasikianga ni country iko developed sana, ni ukweli?
The infrastructure, the place is so clean. Yani unasikia yani mi sijui hata nisemeaje. Yani unajua, unaona kama ile video yenye Jackie alikuwa na do Qatar ni kusafi. Yani huwezi ona karatasi hapo, sijui kibuyu, sijui nini. It's very very clean. And then security. Imagine unaweza acha hata simu yako, hata hizi kamera hapa, and then utazipata tu hapo. Hakuna mtu anaweza chukua kitu ya mtu. And then the other thing that I loved so so much is kurealize I have so many fans from Qatar, and big shout out to you guys. I think I've been able to meet like, if not 500, maybe more wenye wako kule. Wakenya vijana wanajituma sana sana, wako kule wanapiga job, pia madem wako pale na appreciate sana sana. It felt so good to connect with them. Some of them wamekuwa pale for 10 years, 8 years, so it was such a great, great opportunity.
Yeah,
Okay, tumekuwa tukisikia story mingi sana za Qatar, especially hao wasichana ambao wanaenda, like leo tulireceive like three bodies, wale wenye wengine wamekufia Saudi Arabia, wengine Qatar, and umekuwa kule, umepata chance labda ya kuinteract na wale wasichana ukapata story yao, labda utuelezee kidogo kumekuwaje?
Okay, to be honest, I've not been able to interact nikiwa pale na any, but then kule Qatar ni ngumu kupatana na madem huko nje. I think hata tukitembea hivi tulikuwa tunashangaa, kwani sisi pekee ndo madem? It's very rare to see a lady akitembea tembea kwa street. Ni ngumu sana, so sikuweza kupatana na any lady, but as we were coming back, kuna madem tumeinteract nao kwa ndege, wengine wanasema experience imekuwa poa for the past years wamekuwa pale, wengine wanasema imekuwa vibaya. Some of them actually, when we landed, they were crying, wanafurahi kukua back home. So I think of course, unajua hata country ikuwe mzuri aje, hakuwezi kosa tu shida here and there, but I believe in the venye tu tunaendelea, 'cause this thing imetokea out there, people are really talking about it. I believe maybe something is going to be done na pia hizi cases zipungue, ama kama si kupungua, ziishe kabisa. Yeah.
Ukitoka huku mafans walikuwa wanakutuma uende utafute yule mse wa Metro.
Hey, you guys with that question.
Na yes, na ukafika kule, so if tulikuwa tuna expect kuwa ukifika kule tutaona video umeupload.
Of course, of course.
Did you get a chance to meet the Metro man?
Yeah, I did my best to get his contact, and of course Mungai Eve lazima tu angepata hiyo number, so I got the number.
Aha, then
We talked, tukaamua tutafanya interview, nikaenda, tukafika pia, we went with Jemo Awinja, but unfortunately we couldn't do the video because of some reasons that I wouldn't want to give out on camera, but I hope in the near future, maybe at a land very soon, akirudi ni wa Mombasa by the way, maybe at a land very soon tutaweza kufanya. But I also felt so bad, but I thank God. Mungu anakuanga tu na plans zake. For some reasons hatukuweza kufanya, but tulipatana. Yeah.
Okay, huyo msee wa Metro ameongelewa sana na of course you said kwamba the reason why hamkufanya interview ni fan ulireplyia kwa Instagram ukasema it's because of funny funny, sijui ni funny funny reasons haikuweza kuhappen, like labda kuna mtu anataka kujua maybe if maybe ulimapproach akasema yeye hataki, because kuna watu wanasemanga mtu akitrend at once inakuanga ni ngumu kwa watu kukuja kufanya interviews because of this and this, wanadhani kwamba maybe wako hivyo.
Yeah, there's some funny reasons. Yeah.
Was that the situation?
Okay, Well, I would say he was willing to do the interview, but unajua time mtu ana trend kuna kwanga na a lot of pressure, kuna kwanga na a lot of advisors, of course pia pale ako job, unajua. So kuna a lot of things that he was going through, unapata kuna watu wanamwambia hivi. So in between hapo, I wouldn't want to say what exactly happened, but it was not able to happen because of some, tuseme tu ni reasons too funny. Yeah.
Na huko hivyo uliona ni mtu ako famous mbaya?
Okay. Okay, what I would say is, what people probably don't know, unaona metro, hizo metro ni train, and there are so many zinachukua watu zikiwapeleka from one point to another. So metro guy actually is not one person mwenye anasema tu metro this way, metro this way. There are so many saying that, but yeye ndo alienda viral, video yake ndo ilienda viral. So there are so many, but pia ako popular cause utapata watu wakimrecord, but pia unapata wengine wana record any other person cause watu wengi sana wanaisema, but he is popular.
Okay, you also did a video with Awinja and mafans wako walikuwa wanasema sasa Mungai Eve ubaki pale kwa comedy.
Yeah.
Will you consider that?
Am I funny?
You are.
I don't think so. So, okay, it was just so random by the way. So, mi hata sikuwa najua Awinja ameplan kufanya nini. Unajua mkijipata out there, mkiwa tuseme kama saizi tumetravel tukiwa watatu, tuna have tu kujua venye tu sisi watatu ndo tutajipanga tutoke kwa content, to shoot content, yani everything tufanye tu tukiwa sisi watatu.
Utajipanga.
So it was so random. Yeye alikuwa na idea, then akaniambia, if tutafanya hivi wewe utanijibu hivi. Actually, I didn't know it's going to be something big, but thank you so much guys for watching the video. And of course, I've always felt like I can act, but I'm not really sure about it. Yeah.
Okay, Eve, so many people congratulated you after also uko Qatar na bado ulipiga job, securing an interview with the one and only Michael Olunga.
Yeah.
How did you feel about that?
Okay, funny thing, it happened so funny. So, Trevor saw the photo ya Olunga alikuwa amepost akiwa kwa stadium, akaweka Instagram. So that time ndo tulikuwa tunaingia kuwatch game ya Belgium na Morocco. So Trevor sent me akaniambia, hey, nimeona pia Olunga ako kwa stadi. So venye tu nilikuwa tu after just checking the photo, nilikuwa tu naingia hivi, he saw us first. So akakuja akatusalimia, tulikuwa na Jemo na Winja. He was so happy, we were also so happy to see him. Tuka interact for like a few minutes, tukaingia tuka watch game, tukitoka tukapata bado wako around, so tukakula, tuka interact, and then I was like, Olunga, can we do something? Because he's really a supporter of my work, and thank you so much, Michael, if in case you're watching this video, I really appreciate. So akaniambia why not tufanye. So tukaingia hapo ndani kwa stadium mbio mbio, Jemo akashoot. Big shout out to Jemo yule msee kwa kutushoot. Tukafanya tu haraka haraka.
Okay, sasa tukiongelea Jemu yule msee na Trevor kukutumia picha. What was your experience for the first time uko outside the country na una work bila your director, mtu umezoea? Ndio tulikuwa tunaona kwa video za mwambia, hey, usonge hivi manzeni, na like how was that experience wewe kufanya interviews without Trevor behind the camera?
To be honest, it was the worst experience ever. 'Cause mimi hadi nikiwa hapa manze, mimi kama si Trevor ananishoot na kuanga noma, but nowadays I'm gaining some trust na Joram pia anaweza nishoot, but bado nitakuwa na two doubts. But it was also a great opportunity for me to learn. Niliweza kujua venye sijui mic zinaekangwa battery zinaunganishwa nini nini, but of course, yani I don't take what he does for granted. Hata ukiangalia tu zile video utajua tu hizi nane sio yeye alishoot, because pia yeye he's very creative in his own ways. Anajuanga how to direct the content, itoke hivi, itoke hivi, unajua. So it was hard, but also I thank the team that we were with, because pia walinisaidia sana. Yeah.
Okay, if you got a chance to watch World Cup live, na tuliona Erick Omondi akisema kuwa aliota Africa ndo wanaenda kuchukua cup. And what's your view on that, because you watched the nini ikuwa live?
Okay, it would be great if, of course, we are from Africa. If we get it, it will be great, it will be historic. And let's just wait, because God ndo tu anajua nani ndo watachukua. But if we do, because kama hiyo game tuliwatch Morocco, walitufanya proud sana because they're from Africa and waliwin, waligonga mbili, Belgium hawakuweza kupata bao hata moja. So I believe we can. Why not? We can.
Na wewe ulikuwa team Belgium.
Mimi, hapana, I was not supporting Belgium. I was not, but I was not sure about which team I was supporting at that time. Yeah, mimi yenye ina win na support.
Sawa.
Okay, Eve, saizi you have one of the most growing Facebook pages in Kenya saizi.
Really?
Ina grow sana na kuna video ambayo uliweza kupost, the video that you are departing from Kenya to Qatar, na kuna watu walicomment wakisema, "Oh, Eve hujafanya poa kuenda bila Trevor and stuff and stuff." But like maybe ungependa kuambia watu kama hao waje wenye wanadhani everywhere you go lazima uende na Trevor?
I think as a company, we are really growing and we will have to always divide some work. Maybe probably in the future wataona some other opportunities zenye pia ataenda bila mimi. So I think with time, unajua watu wakizoea kuwaona sana pamoja, ni kama leo tuseme tumezoea kuwaona sana na Trudy, tukiwakosa siku mbili tatu tutashangaa, "Hey, kwani mbona hatuwaoni?" Like I understand them really much, but also I feel sad for some people who thought, oh, sijui nimeenda peke yangu for some silly reasons, vitu funny funny tu watu wana commentingi pale. But it is always about work, because pia huku kulikuwa na some events that were happening, and also we didn't see like the reason. Like the other time we traveled, the both of us, kulikuwa na a lot of issues na content, because mnaweza travel mahali, by the way, mlikuwa mnadhani mtashoot content, mpate kule kuko different, so utapata mmekaa kama even one week you've not done anything. But of course that's not even an excuse. I would have loved to go with him, and of course I would always love to go with him. Unajua siwezi taka kwendanga peke yangu, it's boring sometimes, especially usiku, unajua. So si ati najitetea, but as company grows, sometimes itabidi tuna ni kudivide tu kazi, yeah.
Okay, vile umerudi, tumeona mifuko ni kubwa, kuna gifts zake na labda maybe something imekuja huku kwa mafans pia.
I have so many gifts, especially to you guys, because I promised you, and also you guys are doing amazing job. And for him, of course, I have some gifts, because pia mimi siwezi taka muende mniache hivyo. Yeah, I have. Me, I love shopping so much. So, ukiwahi sikia nimeenda mahali ndo nitume, jua tu nitaleta kitu. Yeah.
And maybe to your fans wenye wako Qatar hawakupata chance ya kukumeet and wanasema, ah, sikupata chance ya kumeet Eve, unaweza waambia nini?
Oh, yeah. But there are so many. I think nimepata text kama maybe 100 or more wenye walikuwa wanaomba tupatane, wengine hadi walikuwa wanani-invite kwa church Friday, but unfortunately hatungeweza kupatana. But I've seen that I have a huge community in Qatar, so probably we can even plan a meet and greet, and I believe they're gonna show up so that we can do this tukiwa sasa pamoja, because hata itakuwa very nice.
Kuna watoto walinituma actually, nitajisema, waliniitisha namba wako huko Qatar nikawapatia and they tried to reach you out, but sasa walisema haukupick.
Yeah, they try.
Maybe they said you, yeah, they tried to call you.
Oh, they tried to call me. Maybe, of course, number haingeingia because I was off. I was using the Qatar SIM card so that I can access the internet.
Okay.
Yeah. But kuna wenye kuna mmoja alinitext de mmoja.
Yes.
Yeah.
Alright, so Eve, karibu sana. Tunataka kuona hizo gift umesema.
Ah, siwezi fungua mzigo wangu.
Yeah, thank you so much na welcome back. Si ndio?